Mnaweza kupiga magoti, wengine wakaja hapa. Hapana, line tu tofauti tofauti. Mnajua vile huwa tunafanya. Uwe mbele uwe nyuma, it is the same. Mzee Konyon, please.
Mimi napiga magoti hapa, Pastor. Pigia magoti tu hapa.
Ikiwa uko immediately behind somebody, siwezi nikakuombea. Mtahusika kwa ajili ya ibada hii. Sitamani chochote ambacho kinatoka kwa mshirika kiingie kwako. Mlikuja hapa na mnatoka hapa mkiwa mmebarikiwa. Number 2, na sehemu ya hii roho ambayo iko ndani yetu iwe kwenu hata na nyinyi wana wetu. Kama wewe si mtendakazi wa New Life, tafadhali usije, usijibandikie kitu ambacho si chako, itakutatiza. Usifanye ujanja kama si mtendakazi wa New Life. Na nyinyi mnatoka wapi? Mnakaa nje. Sasa hivi mmesikia watu wanawekelewa mkono. Inua mikono yako juu. Sasa Sara, utaanzia huko. Mimi najua mahali nitaanzia. Bless them. Ikiwa tumebarikiwa na wao hawajabarikiwa, hakuna kitu tunafanya. Wakibarikiwa, sehemu ya maombi iliyoko ndani yao ikiingia ndani yao, iliyoko ndani yako ikiingia ndani yao, tutakuwa na wana ambao wanaweza wakasimamia huduma. Lakini ikiwa ni sisi tukawa wachoyo, hatuwezi zaa. Kile ambacho kiko ndani yao, wawe ya ndani yako, wawe waombezi na wao, ndoa zao pia zipone. Wengine wako hapa na hawana ndoa, wengine wako hapa na hawajawahi pendwa na wako kwa ndoa na ni wachungaji. Unapowaombea kwa haraka tu kabla hawajaenda kuhudumia wengine, tunapowahudumia na wao. Wengine unajua ni machozi, wengine ni historia. God gave us grace not to be rich and them to be poor, but to become a blessing to others. Nobody will celebrate us now. We have to celebrate them. Hakuna mtu atatusherekea, tunasherekea maisha yetu. Hatukuitwa kuwa wafalme, tuliitwa kutengeneza wengine. Inua mikono yako juu, anza kuomba. Hakikisha umewekelea kila mmoja mkono, pastor, kuanzia kule. Mimi nitahakikisha nimewekelea kila mmoja mkono. Bwana Yesu, neema yako inatosha. Baba aliye tajiri na watoto ni maskini, huyo baba ni maskini. Baba aliye maskini na watoto ni tajiri, huyo baba ni tajiri. Na ulisema na sehemu ya roho iliyo ndani yangu iwe kwao. In the name of Jesus Christ. And may the portion of this spirit be upon your life in the mighty name of Jesus Christ. Na sehemu ya roho hii iwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Na Mungu akutendee kama vile alivyotutendea. Na sehemu ya ufanisi wa ndoa iwe sehemu yako in the name of Jesus Christ. Na ufanisi wa utumishi iwe yako in the mighty name of Jesus Christ. Na wengine mnapata huduma hamujawahi kuwa nayo na hamujawahi ota na hamujawahi waza. Iwe hivyo kwenu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna mtu anayezeeka bila kuona matunda ya maisha yake.
And may the portion of the Spirit be upon you in the name of Jesus Christ. Be upon you in the name of Jesus. Be upon you in the name of Jesus Christ. Be upon you in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus.
Ishuke kwako leo neema ya utumishi kuangukia leo hii in the mighty name of Jesus.
You shall not lack. God will give you wisdom. God will give you understanding.
Pokea ukombozi katika jina la Yesu.
A portion of understanding, a portion of knowledge, a portion of power.
In the name of
I have gone through a lot, but I'm still moving.
Katika jina la Yesu Kristo,
You are not going to finish it here. You will be moving in the mighty name of Jesus.
in the name of Jesus. Nyota ya utumishi
Faili yako ya divorce ifungwe. Faili yako ya talaka ifungwe. Faili yako ya umasikini ifungwe. Faili yako ya makesi ifungwe. Faili yako ya kukataliwa ifungwe. In the mighty name of Jesus. Hata kama umezaliwa kwenye familia ambayo haifai, nimesema faili yako ya magonjwa ifungwe. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Hata kama ilifunguliwa na wachawi, ifungwe mara moja.
Name of mafuta yashuke katika jina la Yesu.
Deni, madeni, madeni, makesi, kiu ya usherati, laana ya ukoo, hizo faili zingine zinararuliwa, hizo faili zingine zinapasuka na zinararuliwa, hazitakuwako tena.
Nyota na ushindi kwa jina la Yesu Kristo. I set you free in the name of Jesus. Nyota ishuke tena leo hii in the mighty name of Jesus. Pokea ukombozi na mafuta tena katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Utazitafuta hautaziona. In the name of Jesus. Utatafuta hizo faili hautaziona.
Pokea ukombozi
In the mighty name of Jesus Christ. Nani alijenga kwenu tangia uokoke?
na ushindwe roho nyota ya utawala kwa jina la Yesu Kristo.
Ni matusi na ni aibu.
I set you in the name of Jesus.
Faili hiyo ya aibu ifungwe mara moja. In the mighty name of Jesus.
Maroho yanayofunga watumishi wa Mungu yakamatwe na iwaachilie katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus. Hiyo faili ya aibu ifungwe mara moja.
Pokea ukombozi, mafuta yashuke leo katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Wengine ni watenda kazi na mnazika, watenda kazi na ni mazishi, wahuduma na mnateseka.
Ung'ae katika huduma, kibiashara, kikazi, ung'ae katika jina la Yesu Kristo.
Hizo faili zifungwe.
Pokea ukombozi
Aliyofunga yangu anafunga yako leo.
kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Aliyefunga yangu amefunga yako leo.
Kila madeni ifungwe mara moja, madeni yote yaishe, faili ya kung'ang'ana ifungwe mara moja, nyota ya utawala ishuke tena in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every case file is closed. In the mighty name of Jesus. Every case file is closed.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Pokea ukombozi katika jina la Yesu.
Every case file is closed.
Kila kesi leo hii na ipewe barua mpya katika maisha yenu, ung'ae zaidi in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Nani anakudai? Roho ya nyanya wa nyumbani. Unatumika, usherati umekithiri.
Nyota wa ukombozi na nguvu za Mungu ziwatawale in the mighty name of Jesus.
Unatumika, kiu ya dhambi inakutawala. Every case file is closed in the name of Jesus.
Pokeeni nyota nzuri katika
Every case file is closed in the name of Jesus Christ. Every case file is closed. Hata ya nyanya marehemu ifungwe. Hata kama uliombewa na pasta mchafu, hiyo faili ifungwe in the name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus. Hauna hatia, hauna mashtaka, hauna hatia, hauna mashtaka. Kwa nini kutii na kusumbua? Mimi ninatii hata kama inakaa haifai, basi huyo ndiye babangu na ninamtii to the final letter.
name of Jesus.
Hata na wewe, hata na wewe na watoto wenu wa kiroho watawatii.
Nyota zenu mwende mng'ae kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hakuna madeni wala umasikini kwenu in the mighty name of hakuna madeni wala umasikini in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Utaishi ukiona mema, utaishi ukiona mema. Hautatumika kwa machozi, utumike kwa furaha.
Pokeeni ukombozi na faili zenu zifungwe leo hii katika jina la Yesu Kristo.
Testimony after testimony, testimony after testimony, ushuhuda baada ya ushuhuda.
Hakuna kesi in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus.
Hakuna kesi
Ushuhuda baada ya ushuhuda. Nini ngumu? Ni nini haijatendeka kwenu? Wewe uwe wa kutoa aibu nyumbani kwenu. Wewe ndiwe wa kuondoa aibu kule nyumbani.
In the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus. Wewe ndiye wa kuondoa aibu kule nyumbani. In the name of Jesus. Ni nini unapambana nayo? Kwa nini haujatimiza? Kwa nini haijatimia kwako? Maombi ni sawa, kufunga ni sawa, lakini faili chafu kila wakati. Shetani anainuka na kesi, anasema ulizaliwa kwenye damu chafu. In the name of Jesus, iraruliwe hiyo case file, iraruliwe hiyo file, ipotee, haitapatikana hata kwenye koti ya mbinguni. Yesu anasema umesamehewa, umeoshwa kwa damu yake. Hiyo case file imepotea in the name of Jesus. Haiko in the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Utatafuta hiyo roho iliyokutesa, hautawahi kuiona, hautaiona tena. In the name of Jesus Christ. Hautaiona in Jesus name. In Jesus name. In Jesus name. Unachotamani ndicho hicho. Unacholilia Yesu Kristo anakupa. In the mighty name of Jesus Christ. In the name of Jesus. Bwana Yesu mwenye uwezo, I bless the sons and daughters and ministers of this altar. You gave them to me, me as their father, the same way you gave me to Bishop as a son. And Lord, you bless me. Now bless them. Take a portion of this spirit and it is given to them. Ili wakati ambapo ninaenda kwa mataifa mengine, hakutakosekana upungufu kwenye miji, kwenye mataifa, kama vile ndoa yangu ilivyo na yao iwe hivyo, na kama vile unavyotutumia na wao pia wanatumika, na wanatoka mahali hapa bila machozi, bali ni furaha tele. In Jesus mighty name I pray, decree and I bless you. Amen. Mutampe Yesu makofi mazuri. Mpe Yesu sadaka tu nzuri ya makofi. Mnaweza kuamuka. Tafadhali yule anayemtolea Mungu atamtolea Mungu baadaye. Baada ya ibada please. Asante kwa ajili ya sadaka samana. Asante baba, asante sana. Tunaingia katika kipindi cha huduma. Natumika na Pastor Sarah. Let us make sure that we help them. You are now safe. No weapon formed against you will succeed against you. No. Ni lazima nikuombee kwanza. Tutagawanyika, wengine watatumika na mimi, wengine watatumika na Pastor Sarah. From one row mpaka juu, from one row mpaka juu, mnasaidia watu. Let us be very cautious and loving. Very cautious and loving. Magonjwa yanayotoka kwa watu hayataingo. Kama vile huwa ninaombea watu na ninabaki salama, utahusika na utabaki salama. Number 2, watu wa Mungu, New Life hupitia mambo mengi, lakini jambo lolote linalotupiga linatuacha tukiwa stronger than ever. Chochote kitakacho kupiga kwenye kivuli cha New Life kitakuacha ukiwa na nguvu kuliko mwanzo. Na yeyote atakaye kutafuta Atapoteza kuliko vita vyote amewahi poteza. Because you don't have your own umbrella. My father sent me to do this, to take a portion of this spirit and bless people. Pastor Sarah ataanzia huku kwa upande wa wanafunzi na wale ambao wako huku, all of them, all of them. Na mimi naanzia huku kwa wagonjwa,